Waheshimiwa Wabunge, tunaenda Wizara ya Afya. Mheshimiwa Bonnah Ladislaus Kamoli, mbunge wa Segerea, sasa aulize swali lake. Kwa niaba yake mbunge wa Dar es Salaam. Haya.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Bonnah Kamoli.
Ngoja subiri utambuliwe mheshimiwa. Subiri utambuliwe kwanza. Kwa niaba yake Mheshimiwa Bonnah Ladislaus Kamoli, mbunge wa Segerea, swali lake litaulizwa na Mheshimiwa Mariam Kisangi.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Bonnah Kamoli naomba sasa swali lake lipatiwe majibu na serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel, majibu.
Mheshimiwa Spika, maiti huwa zinazuiliwa na uongozi wa hospitali zetu na wala sio suala la madaktari. Na katika maeneo ambayo tumefanya ufuatiliaji ili kuchukua hatua za kinidhamu kwa viongozi husika, tumebaini ndugu wa marehemu ndio waliokataa kufuata utaratibu uliowekwa kwa nia ya kuzuia hoja za ukaguzi. Badala yake ndugu hao walikimbilia kulalamika kwenye vyombo vya habari na kwa viongozi hasa wabunge. Mheshimiwa Spika, ni kweli serikali ilishatoa maelekezo kwa vituo vyote vya kutolea huduma za afya nchini kupitia waraka namba 1 wa mwaka 2021 wa kutozuia maiti na kuweka utaratibu wa kulipia gharama za matibabu na madeni ya miili. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Mariam Kisangi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa matamko haya na wakala hizo za kutokuzuia maiti katika hospitali zinasemwa mara nyingi sana hapa bungeni, lakini ukienda kwenye utekelezaji haupo kama unavyoongea Mheshimiwa Naibu Waziri. Je, serikali inatoa tamko gani sasa la wazi kabisa kwa wananchi ambao wanashindwa kupata maiti zao kwa wakati? Mheshimiwa Spika, naomba lipate tamko hilo hapa leo kwa Mheshimiwa Waziri na litekelezwe.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kuanzia aliyeuliza swali, lakini dada yangu ambaye ameuliza kwa mamangu aliyeuliza kwa niaba, kwa sababu kwa kweli amekuwa akifuatilia wananchi hasa wa mkoa wa Dar es Salaam, kila wakati amekuwa akija kwetu kwa matatizo kama haya. Moja, nitoe maelekezo kwamba haya maelekezo nataka kuhakikishia Mheshimiwa mbunge tutaanza kuchukua hatua kali kwa wanaohusika, lakini pia niwaombe wananchi ambao wanakutana na matatizo hayo wakubali kufuata zile taratibu ambazo wanapewa na wataalamu wetu, kwa sababu waheshimiwa wabunge, zisipofuatwa hizo taratibu hapa ndani mtakuja kutuhoji pia kwa hoja za ukaguzi.
Mheshimiwa Anatropia Lwehikila Theonest, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Wakati mwingine kushindwa kuchukua maiti hutokana na vifo vinavyotokea ghafla. Ni majuzi tumesikia kauli ya mkuu wa mkoa akieleza alivyomjibu mjamzito ambaye hakuwa hata na vifaa vya kujifungulia. Wakati mwingine kukosa hivyo vifaa hupelekea maambukizi wakati wa kujifungua, na mwanamke kuchelewa kujifungua inaweza kupelekea mauti. Ni nini kauli ya serikali kwa wanawake wanaoshindwa kupata vifaa vya kujifungua, lakini kwa viongozi ambao walipaswa kuwasaidia kuja na kauli za kuwakatisha tamaa, akimwambia aende mume wake akamsaidie kujifungua? Ninataka kujua kauli ya serikali, kwa sababu ndio mambo yanayosababisha vifo na watu kushindwa kuchukua maiti zao.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpungushe Mheshimiwa mbunge kwamba yeye ni mbunge na ni mwanasiasa. Wakati mwingine anaweza akawa anazungumza watu wakakata sehemu ndogo sana ya mazungumzo yake, alafu wakapotosha hali halisi ambayo alichokuwa anasema. Lakini ni kweli kwamba swala alilolizungumzia ni nyeti mno. Swala la kina mama na mambo mengine ya dharura, tunatoa maelekezo mahususi Kwanza moja kwa hospitali za private, lakini pia za umma, kwamba mama na mtu yoyote ya dharura akija ni lazima kwanza apate huduma, sio swala la kuulizwa fedha au kufanya nini. Huduma kwanza, fedha baadaye. Lakini niwaambie waheshimiwa wabunge, kwenye hili eneo la kina mama na watoto, tunajua sisi wenyewe tumepitisha bilioni 200 kwa ajili ya dawa, lakini ukipiga swala tu gharama kwa mwaka za kutibu kina mama na watoto kwa mwaka ni bilioni 227, na sisi tumetenga kwa huduma zote bilioni 200. Kwa hiyo kunakuwa na hatua mbalimbali zinafanywa ili kubalance hizo hela, kwa sababu anakwenda mke wa Dr. Mole, ni wakati gani unatambua huyu ni mke wa Dr. Mole anajifungua, huyu ni wana, na tunao watu wengi kule, unakuta mtu huyo huyo hana bima hana chochote, lakini anachangia milioni kwenye harusi, lakini ikifika swala la mke wake kujifungua hana hizo fedha, anataka aseme asaidiwe bure. Kwa hiyo naombeni wabunge muendelee kutuvumilia, lakini mjue serikali kwa mwaka juzi tu ilitumia bilioni 661 kwa eneo tu la msamaha. Kwa hiyo serikali imekuwa ikifanya hivyo, lakini tukubaliane wote, kupanga ni kuchagua.
Mheshimiwa Abdallah Chaurembo, swali la nyongeza.
Kwa kuwa serikali imetoa waraka kwa marehemu ambao ndugu zao hawana uwezo waweze kutolewa, je, serikali ipo au haioni ipo haja ya kutupa sisi wawakilishi wa wananchi waraka huo ili tuweze kuwaelimisha wananchi wetu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, namshukuru Mheshimiwa mbunge kwa swali lake zuri. Serikali iko tayari kuwapa waraka, lakini pia kuwaomba, kuwaelimisha wananchi pia wawe tayari kufuata zile taratibu ambazo zimewekwa, kwa sababu kule kwenye hospitali zetu zote zimewekwa maafisa maendeleo ya jamii, ili pia tuweze kukwepa zile hoja za mkaguzi, kwa sababu tusipopata hivyo tunaweza watu wakatumia mwanya huo na kusema kwamba wamesamehe, kumbe hela za umma zimetumika vibaya.
Kwa hiyo huo waraka watapewa wabunge.
Kabisa Mheshimiwa Spika, na nitahakikisha Jumatatu tutagawa kwa wabunge.
Asante sana. Mheshimiwa Husna Sekiboko, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa serikali imetoa kauli, waraka, matamko, lakini bado swala la kuzuia maiti linaendelea. Kwa nini serikali isituletee sheria ili anayezuia maiti ashughulikiwe kwa mujibu wa sheria?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge anavyohudumia wananchi hasa wanawake kwenye eneo la mkoa wake. Lakini niseme tu kwamba kama nilivyosema hapa, tatizo kubwa tuliloona baada ya kufuatilia, sio kwamba watumishi wetu hawakubali kuachia maiti, ila wananchi wanakataa kufuata utaratibu uliowekwa na serikali. Lakini muombe Mheshimiwa mbunge, kwa sababu tunaenda kwenye swala la bima ya afya kwa wote, bima ya afya kwa wote itakuwa suluhisho la hili tatizo.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana kwa majibu. Kuna mwingine aliosimama? Mbona watu mnanong'ona? La kwake huyu. Asante sana. Mheshimiwa Fatma Hassan Taufik, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 60 lipatiwe majibu na serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2024 idadi ya wanawake na wasichana waliopata changamoto ya kuharibikiwa na mimba na kupata huduma katika vituo vya huduma za afya ni kama ifuatavyo. Moja, wanawake na wasichana 181,071 ambao walipatiwa huduma na kuruhusiwa kama wagonjwa wa nje, yani outpatient. Pili, wanawake na wasichana 32,512 ni ambao walipatiwa huduma wakiwa wamelazwa, yani inpatient. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka 2022 hadi 2024 wanawake 92 walipoteza maisha kutokana na changamoto mbalimbali zinazosababishwa na kuharibika kwa mimba.
Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Fatma Hassan Taufik, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa ya kuuliza maswali ya nyongeza. Nina maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, nini mkakati wa serikali wa kutoa elimu ili kupunguza vifo vya wanawake wanaotoa mimba au mimba zinazoharibika? Swali langu la pili, baadhi ya wanawake ambao wamekuwa wakibakwa wamekuwa wakipata mimba ambazo hawakuzitarajia. Nini kauli ya serikali kutokana na kadhia hii? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa sababu kwa kweli hata akiwa anatusimamia kwenye eneo za kamati za afya amekuwa akilisimamia eneo hili na swala zima la afya ya mwanamke. Mheshimiwa Spika, niseme tu mkakati wa serikali ni endelevu. Tumekuwa tukitoa elimu kwa kutumia vyanzo mbalimbali, lakini mkakati mwingine ni kupeleka vituo karibu zaidi na wananchi, na kama ambavyo mnajua kwa mwaka huu tu serikali yetu, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amejenga vituo zaidi ya 480 na ili kukueleka huduma hizi karibu na wananchi na wananchi waweze kupata huduma. Mimi nimuombe Mheshimiwa mbunge na niombe bunge hili na Watanzania waendelee kufuata maelekezo ambayo yamekuwa yametolewa, lakini tushirikiane pamoja kutoa elimu, na nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge tutajipanga Wizara ya Afya kutoa elimu zaidi kwenye eneo hili. Lakini swala lake la pili, swala la kina mama kubakwa na kupata mimba, mimi nafikiri hilo linahitaji elimu zaidi ya kisaikolojia baada ya hilo jambo kutokea, lakini pia linahitaji sisi kulinda hayo maovu yasiendelee kutokea, na sisi tuwe mabalozi kwenye jamii kuhakikisha kwa kweli eneo hili la wanawake kunyanyaswa, eneo hili la wanawake kubakwa, tunahakikisha kwamba kwenye jamii yetu haya mambo hayawezi kutokea.
Mheshimiwa Dr. Tea Ntara, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha kwamba matumizi ya P2 yanaelezwa vizuri ili wasichana wetu wasije wakaathirika baadaye kwa kukosa kupata watoto? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nakubaliana kwa 100% na Mheshimiwa mbunge kwamba kumekuwa na matumizi mabaya kwenye eneo la P2. Lakini tayari serikali imeshaanzisha kampeni maalum inayosema holela holela itakukosti, na ikilenga kuelezea matumizi mabaya ya holela holela kwenye madawa yote, lakini ikiwepo eneo hili la kutumia P2. Na nitumie fursa hii pia ni waase wananchi na wasichana wetu, lakini pia waheshimiwa wabunge ni waombe katika mikutano yetu tuendelee kuhimiza matumizi mazuri ya dawa pamoja na haya na hili eneo la P2.
Mheshimiwa Naibu Waziri, P2 ni nini?
Mheshimiwa, ni zile dawa za kuzuia mimba. Wengine wanaweza wakafanya bahati mbaya ikatokea kwamba hakutumia kinga, basi anakimbilia kutumia P2 kabla ya masaa 72.
Mheshimiwa Aida Khenani, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, hawa wanawake wanaopoteza maisha ni Watanzania, na ili tumalize tatizo lazima tulijue tatizo. Ningependa kufahamu mmefanya tathmini na kugundua nini kinasababisha utoaji wa mimba zisizokuwa salama?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mimi nikuambie kwanza Mheshimiwa mbunge nakushukuru kwa sababu kwa kweli hili swala ni sensitive na sisi linatutesa sana. Kwa maana ya kwenye vituo vyetu, lakini linaleta gharama kubwa kwa sababu kwanza anayetoa mimba anazidiwa na akifika hana hata shilingi 10. Kwa hiyo ni gharama kubwa sana kwa serikali kuhudumia eneo hilo, na unaona ni zaidi ya wananchi 180,000 na zaidi. Kwa hiyo sisi tunachosema ni kwamba ni mimba ambazo hazikupangiliwa.
Maana yake tuna kazi kubwa sana ya kuendelea kuhimiza kwenye jamii yetu uadilifu, hasa kutoa elimu kuanzia level ya primary na sekondari. Lakini pia wakina mama saa ingine pia inatokea kwamba ana mimba ambayo anajua sio ya mume wake. Sasa wakati mwingine inatokea mambo kama hayo.
Mheshimiwa Felista Njau, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, nakushukuru nami kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Spika, nilikuwa nauliza ni lini serikali itakuja na sheria ya kumlinda mtu huyu au mwanamke ambaye amepata mimba isiyotarajiwa, mfano kubakwa au kupata mimba za ndugu na baba na watu wengine. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nadhani kwanza swali lake ni zuri sana na ni la muhimu sana, lakini niseme tu kwamba sidhani swala ni sheria. Sheria zipo za kumlinda mwanamke nyingi sana, lakini ni swala la kijamii, jamii yetu kuendelea kuhimizana utu, uadilifu, upendo na mambo mengine, kwa sababu tukubaliane tu kwamba hakuna kanisa wala msikiti uliowahi kumuua shetani. Kwa hiyo shetani bado yupo na anasumbua watu, tuendelee kupambana, lakini nachosema tuendelee kusisitizana kumpinga huyo shetani.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, eneo hili kwa kweli ni eneo ambalo sisi kama wawakilishi labda inabidi tupeleke ombi upande wa serikali ili waje wafanye mafunzo maalum, kwa sababu bado katika nchi yetu kutoa mimba ni kosa la jinai. Bado ni kosa la jinai. Sasa pamoja na kwamba ni kosa la jinai, lakini kuna hizo changamoto sasa zinazojitokeza kwa wale wanaotoa mimba na kwa wale ambao mimba zinatoka. Lakini nafikiri kuna swali limeulizwa hapa kuhusu sheria na mambo kama hayo. Sisi ndio tunaotunga sheria, lakini ni vizuri tukawa na uelewa mpana juu ya eneo hili kabla hatujaanza kushauri kama sheria pengine tubadilishe kwenye maeneo gani. Kwa hivyo tutafanya utaratibu mzuri ili tupate nafasi ya kujifunza, kisha tukishawasikia wataalamu, nadhani hapo inabidi wawepo wataalamu wa afya na mambo kama hayo, tuweze kuwashauri wale tunaowawakilisha vizuri.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watches unthinkable happen.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.